Yes, movie inaanza ni kwamba usiku wa leo mwamba alikuwa anasubiri afanyeje aweze kuzagamua. Kwa alikuwa anamsubiri hapo mtoto alale, ni mtoto mwenyewe ameshalala. Basi ni wakati wenyewe wa kufanyeje kuanza kuzagamuana bana. Uweze nini? Atakaanza tu mambo pale. Mara jamani, kausingizi fulani, ningeshtuka. Ah, mtoto vipi huyu? Mbona halali? Ikabidi amhakikisha kwamba je, amelala? Yuko ndotoni au ni vipi au anatuektia? Ila nataka anza tena. Ah, kausingizi. Ah, vipi mtoto? Hataki tuzagamuane nini? Huyu mtoto lala bana. Eh, amelala amelala, twende tufanye vitu basi. Eh, jamani, usingizi sina leo. Eh, ni mtoto sina usingizi hata kidogo jamani, sijui kwa nini. Wewe si ulale jamani, kitoto. Mwanangu lala lala. Ah, baba sina usingizi. La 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 to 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 la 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 toto la la la, kisha nakununulia na maziwa, nakununulia na pipi. Eh, tufanye vitu basi. Hivi amelala kweli huyu? Wewe toto umelala? Okay, okay, fresh. Eh, baba, usingizi sina, nimekumbuka sijafanya homework. Muda umeenda sana mwanangu, kwani usingi? Ah bana, baba hapana. Acha nifanye kwanza homework. Nimekumbuka mwalimu. Ah, umekumbuka nini? Acha ushenzi huo. Nitaka ulale. Hivi moja ongeza moja. Mwanangu lala usiku sana, amna. Jamani mpenzi, vipi mtoto huyu? Mbona anazingua? Yaani bidada akaanza kuona kama vile mtoto anamkata steam tena hapa. Ikabidi amlalishe tena. Lala mwanangu. La la la, mtoto mzuri. Ameshalala, ameshalala. Tufanye yetu basi. Ablakadabla, irikolaba, nakemea mapepo, nakemea uchawi, ushirikina na kila roho ya kishirikina nakemea katika nyumba hii. Nasemaje? Yaani ushirikina, uzinzi na ukemea, nakemea kwa jina lake Yesu Kristo. Nasemaje? Amina. Okay, umeshasema amina. Haya, sasa twenzao huko sebleni, ukalale sebleni huko. Lala mwanangu, lala. Baby, mimi simpendi Amanda, nakupenda wewe bana. Basi palivyokucha ni kwamba amekuja askari hapa pamoja na dingi mmoja hivi. Mwanao Pimbi yuko wapi? Pimbi Pimbi yuko wapi? Mwanangu, Pimbi yule yuko wapi? Na Pimbi mwenyewe ndio huyo hapa. Alipoona kuna askari alibidi akimbie. Amefanya nini mwanangu? Mbona kasi waelewelewi? Utaelewa mbele ya safari. Mwanao nataka muue mwanangu, mshenzi. Hebu tuanzao mbele huku. Utaenda kujibia. Ah, sasa mimi mbona sielewi? Auelewi? Twende kituo cha polisi. Ah, jamaa elewi mwanao amefanya kosa gani mpaka anataka kamatwe. Wa sio poa, mtoto wa kike amekuja kujificha huku. Mtoto huyu jamaa kuna kosa kalifanya ambapo alipokuwa akirudi shuleni alizingwana na mwenzake. Yaani yeye ndo amemwibia kalamu, mwenzake anadai akapewa kichapo, akapewa kichapo mpaka akazimia. Basi bana, kitaimu kingine kijioni hapa, nirudi kuona mwamba anashambuliwa hapa. Kuna mshikaji ameweza kufanya wizi, kwa wana wanamtaitisha hapa kichapo kama chote, kipigo cha kutosha. Alikula kichapo, jamani, zamani jamani, hela ndarudishia, utarudisha lini? Kwa tufidie kwanza kupe kichapo. Basi huku katika na gereji nakutana na dingi nalalamika. Ah, sababu ningefanyaje mimi? Ungefanyaje nini? Ndio unajichukulia sheria mkononi. Kwa unataka kumuua mwenzako sio? Baba analalamika kwa sababu gani? Mtoto amezingua. Ameenda kituoni amelipia kule. Ah, mimi nilikuwa najitetea tu. Ah, yani watoto nyinyi. Amna baba, bahati mbaya tu. Bahati mbaya wapi? Dingi analalamika ni elewi hapo. Ah, ndio hivyo baba. Mimi nilikuwa najitetea self defense. Kwa ningefanya ningemwacha labda anipige. Baba ni kwamba anaitwa Friday, mwanae anaitwa Ebube. Na sio kwamba ana mtoto mmoja. Huyu mwamba ambaye alikuwa akipewa kichapo, nini mtoto wa Dingila huyo hapo. Kwa huyu jamaa anaitwa nani? Yeye hapo anaitwa Shadrack. Amekula kichapo kama chote. Oh, kulikoni umeshaharibu tena sio? Baba anajua tabia mwanae kwamba ni mwizi mwizi. Kwa hiyo mpewa kichapo na wauni. Anasemaje? Nyinyi watoto mbona mnanisumbua sana? Yaani usumbufu kama wote. Alafu umekuwa wewe. Nenda kapange. Yaani mimi nina ndevu, wewe mwenyewe una ndevu. Wewe uone kwamba sisi wote ni wa baba. Nitaka ukajipangie mshenzi. Unaiba iba tu unafanya mambo ya ovyo ovyo. Alafu unajua nimeshachoka. Mwenzako ameshanisababishia matatizo hapo siku ya leo. Ameshaniingizia hasara. Na wewe mwenyewe ndio hivyo. Ah, baba bahati mbaya, bahati mbaya nini? Yaani washenzi nyinyi. Oya, mama yao alipeleka kitambo, yaani mke wa mshikaji ashakufaga. Kwa hiyo yeye ndo mbaki na wanaye hapo. Wana wanamsumbua hao, watoto wanamzingua. Baba, ndio kakajipangia kakashenzi haka. Ebube ajali kwamba ni kaka yake, anasema haka hapa. Washenzi nyinyi. Yaani nyinyi. Baba ameshaondoka hapo na hasira. Afu wewe unazingua unamletea hasara babangu. Yaani wewe kila siku unazingua, unaondoka usiku, unafanya mambo ya ovyo ovyo. Basi ni asubuhi nyingine hapa, mwamba yupo anaongea na bebe bebe hapa. Anasemaje? Njoo bebe, leo niko peke yangu, kila mtu ameondoka hapa. Shadrack yupo gereji, hebu wewe mwenyewe ndo naenda shuleni, nipo free, njoo. He baba, naomba hela.
Hata nikanunulie vitu shuleni, sina hela. Hivi baba, muda huu si nitakiwa uende kazini wewe? Yaani kumbe umekaa hapa unawaza vingine, sio unawaza kuzini. Yaani baba, mimi sikuelewi. Yule mshenzi anakuchuna tu hela, anakuibia hela zako, wala hakupendi yule. Kwanza mimi hata simchukue kama mamangu, sijui mamangu wa kambo. Yaani yule ni mshenzi, mshenzi tu, mshenzi, mshenzi kabisa. Wewe kaa kimya, yule ni mke wangu yule. Kwanza nitakiwa umheshimu, nitakiwa umuite mama, mpumbavu, kuwa na adabu, mpumbavu. Hivyo unavyong'ang'ana kusema uongo, ungekuwa unang'ang'ana kukaza spana kwa magari ya watu, ungekuwa umeshashika hata hela muda huu. Umekaa kaa tu hapa, unaanza ujinga ujinga, afu yule ni bwege tu, anakukoboa hela zako. Yule ni mshenzi, hakupendi. Shauri yako utapata gono. Pumbavu, unajua gono, pumbavu mkubwa wewe. Hii toto limejulia wapi vitu hivi? Hivi kwani pale pale mamake alikataa kutoa mimba? Nisingefanya tu maamuzi magumu, ningemchomoa mimi mwenyewe afu nimtupilie mbali huko. Ebube ni kwamba akirudi shuleni anapambana kule, anapiga vibarua hata vya kuuza maji ya kandolo nini, mambo yawe fresh. Huyu dada anaitwa Tina, ndiye mpenzi wa babake na nani na Ebube. Ah, anamchukia Ebube, yaani ovyo ovyo, hampendi hata kidogo. Kilichomleta Tina hapa gereji ni kuja kumkoboa mshikaji pesa hapa. Hata hivyo mshikaji anampenda sana Tina. Oh, lishangingi lina msambwana, lina mshundu, lina mbobiso kwa mwamba, yaani anakoboka kiulaini. Siku iliyofuata asubuhi hapa, naje kumwona nani? Mshikaji ambaye anaitwa Shadrack amekutana nani? Na Ebube. Wewe leo nipo na wewe, nimekuona ulikokuwa. Ulikuwa wapi? Unataka zuge? Ah, zuga sasa. Ah, nini? Ah, wewe unajidai unazuga. Ah, zuga basi. Niambie, unikwambie nini? Mbona unanifuatilia? Si muda unatakiwa uwe shuleni. Wewe mwenyewe muda ndiko uwe gereji. Nimekuta na mshangazi pale. Alafu unataka uzuge zuge sijui nini? Yaani wewe nitamwambia kila kitu baba ambacho unakifanya. Wewe umwambie uone. Ukimwambia mwenyewe nitakuumbua. Ah, wewe niumbue. Niumbue. Hapa ndo nimeshatambua kitu ambacho kinakufanyaga sometimes usilale nyumbani. Nimeshakijua. Kumbe unalimshangazi. Nitamwambia baba, nitamwambia. Ukisikiliza, usimwambie. Na mimi nitakufichia siri kwamba unatorokaga uendage shuleni, sawa? Usimwambie, usimwambie. Yaani ujaribu kumwambia utaona. Ukijaribu, fanya hivyo basi usizingue, sawa? Akamwambiaje? Nitakufichia siri yako. Mimi nifichia siri yangu kwamba nalimshangazi. Sawa, msomi wa familia ndo narudi nyumbani hivi. Nimeshamaliza upelelezi wangu mimi. Huku nyumbani huku, uweze mimi nimekandamizana nitake yanza. Sasa bila anasemaje? Nitoe kwanza keshi. Bila keshi ufanye kitu. Basi mama akasemaje? Ah, tufanye kwanza, amna baby, toa kwanza hela. Mama akabidi achojoe pale mtonyo kisha mpatie. Ah, tuanze basi tuanze. Kabla hajaanza mlango migongo pale. Nani huyu? Kwenda kufungua ni Ebube. Amesharudi nyumbani wewe. Umerudi sasa hivi? Nini? Kuna nini? Kuna tatizo gani shuleni? Mbona umeamua kurudi? Kwa umerudi kwa nini? Ni mwamba kigugumizi hapo ana ubwadu, alafu mtoto anakuja kumkata simu. Wewe si rudi shuleni. Umefuata nini hapa? Ah, ile mtoto huyu. Yaani kichwa kibovu. Baba, ile nafika tu. Nakuta wenzangu ndo wanatawanyishwa. Kumbe eti asembo imepotea. Kwao wamesema turudi mpaka asembo ipatikane. Kwa nini nikaona nirudi tu? Asembo haipo mpaka ikipatikana. Ah, njoo hapo kwa deki. Au kisa sijasoma. Wewe niambie kweli. Kwani umewahi kurudi hivi? Mwanangu, kwani umezingua? Bidaa akaondoka pale. Ah, kudada deki. Ameshanifukuzia kasuku huyu. Yaani umeshanifukuzia kindege mtoto mshenzi. Wewe kudada deki zako. Njoo hapa, ni mimi hapa. Ni siku nyingine hapa, Ebube ameweza kuitwa sehemu fulani hapa. Ama mazingira huyu mama amekuja kuhamia, yani mpangaji mpya. Kwa hiyo ataka asafishe chumba hicho ili aweze kufanyaje kuingia. Ebube si unajua ni mzee wa michongo, kwa hiyo ameweza kuconnectiwa dili hapa, ndiko apige aondoke na mifwebe, yani aondoke na pesa. Basi ikabidi afanye harakati, mambo yawe fresh. Siku nyingine hapa gereji, mambo anaamshwa. Wewe vipi? Ah, wewe nitoe langu. Jamani, toe, nipatie langu. Umekula chakula jana, juzi hujanipatia, nitakupatia lako mama. Vipi? Nipatie sasa hivi. Nitakupatia usijali. Wewe nenda urudi. Nenda urudi nitakupatia, bado kuna gari sijamalizia kukaza nati. Wewe nenda urudi. Ah, nipatie langu. Huyu mshikaji ni kwamba akipata tu pesa basi yeye anapeleka kwa Tina. Yaani hana hata mia hapo. Akipata tu hela kwa Tina. Kwa hiyo hela chakula, kila chakula mgawani halipi, anapeleka wapi? Kwa Tina. Ah, sio poa. Tina amemteka kinoma noma. Basi ni siku nyingine hapa, hebu beelewe. Ah, nitafanyeje? Matokeo ya mara ya kwanza aliyachomaga. Babake kaenda shuleni akasema kwamba umempatia. Alikuwa ametaga, alikuwa ni wa mwisho. Kwa hiyo hapa ana wasiwasi atakula kichapo. Babake asemaje? Nikirudi nikute matokeo. Na amepata mazilozilo hapo. Anaweza ataanza kubadilisha hapo. Nitafanyeje? Ndiko baba nione kwamba mimi kichwa. Ila nataka anza kubadilisha badilisha tu. Huwezi amini, kakake amekuja hapa. Ehe, unataka kufanyeje? Unafanya nini? Niambie cha unataka kufanya. Namwambia baba. Yaani unataka kubadilisha matokeo mpata zero. Ah, kaka sikiliza bwana. Unajua mimi hapa hata kufaulu nini mshenzi wewe ni kichwa kisifuri. Kichwa sifuri sawa. Lakini unajua nini kaka?
Mimi hapa nahangaika kupika mwenyewe, kila kazi nafanya. Nitapata muda saa ngapi kujisomea? Nitajisomea. Sawa, nitoe chochote kitu basi, afu ndo ubadilishe hapo, sitakusemelea. Nitoe chochote kitu. Najua wewe kweli unafanya kazi, unakuwaga busy, unashindwa hata kujisomea. Lakini fanya hivi, nitoe chochote kitu, unabadilisha matokeo na mimi nitamkazia baba kwamba kweli umefaulu. Basi Ebubi akatoa kiasi cha pesa pale akampatia. Hey, una akili? Wewe umefaulu mbona? Eh, cheki, kimefaulu. Ah, saluti. Msomi wetu ya. Msomi. Ah, nimefaulu kaka. Eh, umefaulu. Umepata 100. Wewe ni wa kwanza au wa pili? Ah, mimi wa kwanza. Eh, uhakika. Baba akija wala sisemi. Eh, uhakika. Badilisha, badilisha, badilisha. Badilisha. Penye 10 weka sifuri nyingine iwe 100. Yaani saluti. Saluti. Tuna enjoy tunakujilamba lamba. Hapo uhakika kaka. Eh, uhakika. Basi time fulani mambo anadunza tu. Ananesa. Vipi wewe? Profesa wa ukoo, familia nzima, mimi ndo kichwa. Baba dai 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 matokeo. Ah, wewe mbona sielewi unajitunisha tunisha. Unatuna nini? Matokeo kwanza yako wapi? Leta matokeo. Ah, usijali baba. Basi alienda kuyafuata pale. Anafuata nini matokeo? Uhakika na nesa na akili. Babake akwambia nini? Wewe, mbona kasi amini? Siamini. Baba, si unaona mwenyewe hapo, ufaulu mkubwa sana. Wewe umefaulu na akili. Ah, kapa, kapa, wewe ni kicha. Kicha sana. Ah, baba kawaida. Yaani walimu nao wanapotoa tu maswali wengine sio hawajielewi sijui. Watu wana mtu mtu maswali kama moto. Eti kuku wangu utagia mibani. Kuku gani ninaweza kukubali kabisa ukalisha matokeo kwa miba? Kwani haiogopi kuchomwa? Nikajibu tu nanasi baba. Mwanangu una akili. Wewe una akili kama babako. Wewe ni kichwa sana, upo smart. Una akili ah, baba kawaida. Yaani vitu kama hivyo ni yaani chap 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 unamaliza. Tumetia mtu ovyo ovyo. Huyu mtoto mwenye hekima umfurahishe babaye. Ah, hata mama itakuwa na furahi huko mbinguni huko. Sio babaye tu. Eh, ameingia nani? Ameingia Shadrick hapa. Wewe mimi ameingia mwamba. Unataka uende wapi? Hebu anataka ondoke. Ah, si unajua tena nikajua unabaki na baba mnaenda kupiga story hapa. Kwa ndio maana ndani wapishe. Mwende kupiga story. Umpishe nani? Hebu kalisha makalio hapa. Wewe tulia kwanza tuyajenge. Ah, nini kaka? Kwani hatujamalizana? Kaka vipi tena unataka kuharibu? Mbona sielewi nyinyi? Dinge msema mbona hamueleweki nini? Baba tazama haya matokeo vizuri. Yamebadilishwa ili poti imeweza kufanywa fix hapa. Angalia vizuri. Dingi kuja kuangalia fresh. Mbona kaka kuna vitu vimebadilika? Oh, mtoto kumbe mshenzi, ufanye janja. Ah, baba, mtoto kumbe mshenzi, wewe ni mpumbavu kumbe. Mzigo wa mamaye. Amna baba, sikiliza, mimi unajua mimi nafanya kazi nyingi, napika, naosha vyombo, nafanya kila kazi. Muda kujisomea nakosa. Kwa hiyo niacheni tu. Nimefaulu yani, nimefaulu, nimefeli bahati mbaya. Umefeli bahati mbaya wapi mshenzi? Kwa hiyo umeamua ukalisha makalio hapa, undanganye sio? Sikupeleki tuition. Kuanzia kesho, wewe pamoja na kakako huyu unaungana naye, unaanza kushinda. Hakuna kushinda nyumbani hapa. Ni gereji yote. Yaani hakuna kushinda nyumbani. Baba, lakini nimempa hela yangu huyu. Ndio alinishauri kwamba niweze kubadilisha matokeo, niandike kumbe na huyu hapa kuna deki zako wewe. Yaani wewe Shadriki mpumbavu. Eh baba, kipige kimechukua hela yangu. Basi siku iliyofuata, mimi ndo profesa engineer. Jamani, fundi yuko wapi hapa? Gari langu limezingua. Ah, subiri kwanza. Unaongea hapa au ongea na fundi kwanza? Unaongea na engineer. Engineer mkubwa sana. Ah, unaweza kuniambia kwamba gari lako lina matatizo gani? Lina rangi gani labda limezingua zingua nini ili niweze kujua. Ili mimi na timu yangu tukusaidie gari lako liweze kupona. Tuambie kiusomi taratibu, usio na papara kwa sababu mambo mazuri yataka haraka. Ah, jamani za asubuhi. Karibu sana. Ah, baba sisubiri kwanza nimalize kwanza. Ah, jamani, gari langu limezingua. Subiri kwanza, msio na haraka. Eh, gari lako unaweza kuniambia kwamba vioo vyake ni vya rangi gani, nyeusi au nyeupe? Niambie. Ah, liko wapi hilo gari? Oi baba, situlia kwanza. Jamani, mimi nachelewa. Gari langu limezingua hapo, nataka mnitengenezee haraka haraka. Jamani, kwani au kuna gari jingine? Ah, subiri kwanza nikakutengenezee. Gari lipo hapo, nina haraka mimi. Okay hapo, samahani dakika moja. Kwanza wewe unaye vipi samahani mwanangu? Unahitaji watoto kazini kwenye kazi za zamana. Ah, nimeahirisha mimi. Ah, mzee, sisi mimi nichukue vifaa. Ah, umeona sasa? Mambo gani hayo? Lakini mzee nitaka ni unataka kufanyeje? Unataka kufanyeje? Umeshaharibu, umeshafuza mteja. Ah, siku ya leo tunashinda bila kula. Sio mimi nimetaka hayo. Unataka? Okay, hamna noma. Ni muda fulani saa 2 usiku, Tina nimeona kuna mwamba fulani hapa. Lakini mshikaji Friday anatimba anauliza nani huyu? Mbona kasi sielewi? Unaweza kunimix sio? Hamna baby. Hamna nini? Huyu ni nani? Niambie ukweli. Tina anamwambiaje? Ni kakangu yule. Tina ni bidada fulani hivi ambaye hajatulia, uongo mwingi, lakini mwamba anampenda. Yaani ameshadanganyika hapo, ameshajaa kwenye mifumo. Friday akasemaje? Basi nionyeshe miguu kidogo, na bidada akubali. Friday anampenda kinoma noma tena. Basi ikabidi waanze kuinyosha miguu pale taratibu, mtaa kwa mtaa. Ilifika muda fulani ya kulala, yani ya kusleep ya mwamba ameamka hapa. Tina asipokuja wanalaga pamoja na baba yao.
Ila akija wanalaga sebuleni kwenye masofa. Mwamba anataka ajichenge hapa, anataka wa escape aende wapi? Na ni saa 8 usiku muda huu hapa. Oya, sio poa mshikaji, anapenye penya yani, anaamini kwamba wameshalala wote. Mwamba ndo anaenda kwa mshangazi au ni vipi ni vipi? Maana simuelewi. Alinyata mdogo mdogo, yani kama ninja, ngala zipo mkononi. Lakini huwezi amini, dakika hizo hizo tunaona kuna mtu ameshika simu hapo. Ebube anakuja geuka, picha ikapigwa pale pale. Anaambiwaje? Yani wewe si unajikuta mjanja? Nilikwambia kwamba unisaidie, ukanisaidia, lakini ulikuwa unanichola. Hela yangu umeshaichukua, sio? Umekula hela yangu. Sasa hela yangu lazima itakutokea puani tu. Wewe nenda, namuonyesha ushahidi baba, lazima kikupate pate. Yaani unaenda unatoroka usiku, unaenda kwa mshangazi, wakija kukata panga, wakija kuua mshenzi wewe. Haya, nenda, nimeshapata ushahidi mimi hapa. Sasa hapa lazima ukipate pate. Ugomvi auishi leo, auishi leo kakaangu. Sikia kwanza. Ah, kuna deki. Namwita baba. Mwamba alikimbia pale kwenda huko. Siku iliyofuata hapa Tina yupo na mwamba yule ambaye tulikutana naye pale usiku tulimuona. Mwamba anasemaje? Nakupenda sana. Nakupenda pia. Uweze mimi Friday ameona huu mchezo. Dodo linamegwa mazee. Oya, Friday alimfuata mshenzi, wewe bwege, wewe bwege. Dodo langu hili. Eh, bidada ameumbuka hapo. Wewe unafanya nini hapo Tina? Tina unafanya nini? Ah, wewe vipi mbona unashobokea mademu wa watu? Wewe unamjua huyo Tina? Unamjua? Wewe mshenzi ananijua nini? Hebu nyanyuka Tina tuenzao. Wewe Tina, unakijua hiki kipozi pozi? Eh, jamani Tina ameumbuka hapo, elewa fanyeje? Wewe mpuzi, acha kushobokea demu wangu huyu. Kwa demu wangu wewe. Umetoka wapi wewe kenge wewe? Unashobokea meza zipo safi hapa. Ah, Tina, nani huyu bwege huyu? Nani huyu? Mwamba elewe hapo kwa sababu gani? Haona mauzauza. Yaani anagharamia, alafu mwamba mwingine anataka megemege. Eh, mtimbo uliotokea sio poa. Siku iliyofuata hapa, yaani ushenzi, upumbavu, naomba msamaha nini? Baby tafadhali, samani. Akajielezaje? Unajua mimi ni binti mzuri. Kwa hiyo wanaume wengi huwa wananishobokea. Kwa aliniomba tu anywe na mimi soda tu, alafu na chakula basi, omba nampenda. Ila ni mpuuzi tu. Siku ile ulisema kwamba ni kakako. Leo unasema sio kwamba ni nini? Basi sielewi. Anakuta mpenzi. Kwani usingemkata pale pale? Alafu unasema sio kwamba nini na nini, mimi sikuelewi. Jamani baby, samani, si bahati mbaya nimekwambia. Ni bahati mbaya wapewe mwongo. Unanidanganya kumbe. Mwamba amechukia hapo. Jamani tafadhali nielewe. Nikuelewe nini? Nikuelewe nini? Siwezi kuelewa hapa. Jamani handsome, hufai kuchukia ujue. Ukichukia upendezi, sura nzuri hiyo. Kwa mkaka mzuri afu unanuna kweli. Cheka basi kidogo baby. Ah, unanikosha. Ah, ungesema basi kama unapenda vitu kama vile, kesho mimi nitakutoa hata out, ungesema. Ah, baby ni sawa. Ah, kesho nakutoa out, usijali sawa. Nakupeleka ukaenjoy, ukale bata. Ma yule kufanyika kitu kadogo sana ule mshenzi. Eh, kweli baby. Eh, usijali. Ah, nani huyu? Hebu anakuoa tena mbona tuchora? Ah, baby lakini unajua nini? Oh, sijali. Kesho nakutoa out. Eh, mambo alienda kuminyia kwenye gari mazee. Alienda kuchi kuchi kuchi. Baba baba vipi tena? Wewe mshenzi toka unachungulia nini? Siku iliyofuata huwezi amini mshikaji amemleta bidada huku enjoy. Nyumbani huku Ebube analalamika hela yake haioni. Hela yangu iko wapi? Nirudishie hela. Yaani ukaka navunja, undugu navunja hapa. Ah, hela yako mimi sijachukua. Lakini kakake anasemaje? Mimi sijachukua hela yako. Ebube ameibiwa hela. Alitafakari pa, Tony, siku ya jana babake kwanza maji, kesho nitakutoa out. Alikuwa anamwambia bidada tena kwamba siku ya kesho anamtoa out, na kesho yenyewe ndio kesho ambayo ameibiwa hela bidada ambaye anaitwa nani? Ebube. Kwa kumbe mwamba baada ya kutoka pale alikuja akachukua na huku akapiga pection akadonoa pesa za Ebube ili ajazie ampungishe nani? Bidada ambaye anaitwa Tina. Ah, sio poa. Ebube ndio amepata jibu hapa. Kumbe ni baba. Oya, sio poa. Ebube ameshajua kwamba babake ndio amemwibia hela. Na yuko wapi? Yupo kupunga huko, anampungisha bidada ambaye anaitwa Tina. Na anapojua sehemu ambayo wameenda kupunga ni babake pamoja na Tina. Kwa hiyo wameshauriana yeye na kakake wakalete vurugu. Eh, tukalete vurugu. Oya, hivi unadhani itakuwaje? Sehemu ya pili inakuja. Sasa kufanya kuna maandishi yameandikwa subscribe chini ya video hapa, yagusa maandishi. Ukishagusa tu hayo, utakuwa umehakikisha kuwa mtu wa kwanza pale ambapo nitaweza kudropisha sehemu ya pili itakufikia kwa urahisi zaidi. Hautahangaika kutafuta tafuta kwamba iko wapi iko wapi. Yaani ukishabonyeza hivyo, na mimi nikiitoa tu nikiangusha, yani nikiitupia hewani, nikiweza kuiposti tu itakufikia kwa haraka zaidi. Fanya hivyo kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza, na pia dondosha komenti yako hapo, sema leta sehemu ya pili, na pia nieleze kwamba unatazama movie kutokea wapi. Oya, usisahau mimi ni DJ Dragon's Voice of Fire. Bye bye. Sehemu ya pili inakuja. Basi usisahau kufanyaje, kusubscribe. Bye bye.